Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah yufni biha wahdi, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana Muhammadur Rasulullah bu'itha bikalimati at-tauhid wa bikalimati at-tauhid wa balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasagha al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharfil azim. Amma ba'd, faya ayuha nnas, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislam, tukiendelea na darsa zetu hizi na ahadi zetu kwamba tumesema tuje tumgusie naye mwandishi wa wahai wa Mtume, katibu wahai Rasulillah, akiitwa Hassan bin Thabit. Wajua katika Uislamu kila mmoja na position yake. Kuna wengine position zao walikuwa ni wa mashairi tu, kama tuliomzungumzia juzi. Nani? Mtu wa mashairi tu, Hassan bin Thabit, Abdullah bin Rawah, Farazdaq. Kuna wengine wao ni watu wa upanga tu, Ali bin Abi Talib, Hamza bin Abdul Muttalib, Khalid bin Walid, Umar bin al-Khattab. Kuna wengine watu wa hikma na busara, Abu Bakar radhiyallahu ta'ala. Kuna wengine walikuwa ni watu wa haya, Sayyidina Uthman bin Affan. Kuna wengine balagha wa ilmu, kina Ali bin Abi Talib. Kina wengine Mtume anasema fuqahau ummati Muhammad, Abdullah bin Abbas. Kina wengine waaminifu katika dini hii, akiitwa Aminul Umma, Abu Ubaida bin Jarrah. Kwa hiyo kila mtu katika Uislamu alikuwa na position yake, na Hassan bin Thabit ni position yake alikuwa ni mwandishi wa hai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya nyumba ya Hassan bin Thabit kulikuwa kuna mfanyakazi anaitwa Bibi Yasar. Bibi Yasar mumeo akiitwa Yasir. Wote ni wafanyakazi wa bwana Zaid bin Thabit. Na hawa watoto, wazazi watoto hawa wamemzaa mtoto mtukufu akiitwa Hassan al-Basri. Asili yake anaitwa Hassan bin Yasar, lakini kutokana na umaarufu wake aliipata katika nchi ya Basra akaitwa Hassan bin Thabit, Hassan al-Basri. Sasa Hassan bin Thabit ni nani? Hassan bin Thabit ni nani? Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit huwa katibu wahi Rasulillah. Qur'ani ikishuka Mtume anamwambia uktub ya Zaid, andika. Mijeledi ya Qur'ani ilikuwa ikishuka katika nyumba yake na akiziandika mijeledi na mijeledi mingi iliyofanya. Sasa siku moja Mtume kashaondoka, kashapoteza wahai, kashapoteza maisha. Hassan bin Thabit anaambiwa na Umar, anamwambia Abubakar, ya Abubakar anataka kufanya kazi ya kuihifadhi na kuikusanya Qur'ani yote kwa pamoja. Akaona hapa hakuna njia ya kuifanya ila nikusanye hii Qur'ani nzima, itapotea. Akamwita Sayyidina Umar, akamwambia ya Umar, uridu an ajma'a al-Qur'ana kulla, nataka kuikusanya Qur'ani yote kwa pamoja, unaonaje ya Umar? Akamwambia fi khair, ni khairi, ni khairi kwa sababu ishapotea. Tumeona katika vita vya Murtadi wamekufa mahafidhi al-Qur'ani 500, 50 hafdha al-Qur'an, watu mahafidhi al-Qur'ani 500 kamili wamekufa. Hasa akaona watu wengi wameshapoteza na ulimwengu, na itakuja kutokezea zama watu wajotokezee, Qur'ani ipotee, isambaratike, isiwe na nguvu tena. Hapo alipoona maneno haya akamwita Hassan bin Thabit, akaona ni nani atakuja kuniandikia na kunihifadhia hii Qur'ani? Ni Zaid bin Thabit ambaye ni andishi wa wahi wa Mtume. Akaitwa Zaidi, akaambiwa Zaidi, nataka kuihifadhi Qur'ani yote, niiandike katika masahafu ipatikane Masahafu kurasa mbalimbali. Sayyidina Uthmani akaja akaitengeneza kwa msahafu, lakini Umar kazi Sayyidina Abubakar kupitia nguvu kubwa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Zaid bin Thabit akagoma akasema, laqad khalaftumuni bi shay'in law khalaftumuni binakala min aljabal lakana ashalu alayhi, mumenidhalimisha jambo, lau kama mtanidhalimisha jambo la kuliondosha pande la jabali kutoka mlimani nilete nyumbani Madina, itakuwa ni kwangu jepesi kuliko kunambia ni hifadhi Qur'ani. Mtaniamrishaje jambo mtume akulifanya? Mnanipa kazi ya kuhifadhi Qur'ani wakati Rasulillah hakuifanya jambo hili, siwezi kulifanya katu. Abubakar akaambia fi khair, mna khair, tukubali. Akaondoka akamwendea Umar akamwambia, ya Umar, laqad amarani amira almu'minina an ahfadha alqur'ana kulla, ameniamrisha amiri almu'minina kuhifadhi Qur'ani, lakini mimi siwezi kuhifadhi. Mtaniamrishaje jambo la mtume jambo ambalo mtume hakulifanya? Mnaliamrisha jambo nende kinyume, ni opposite na mtume sallallahu alayhi wasallam, siwezi kufanya ya Umar. Umar akaambia fihi khair, mna khairi, kubali ya Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit mwisho akakubali. Anasema nitaihifadhi Qur'ani hii kupitia masharti ya watu wawili wawili kumsikiliza. Sharti nisikie ndimi ya mtu amezungumza Qur'ani hii kupitia ulimi, si mtu kila mtu nimsikilize tu, nataka wale mubasharan min rasulillah, moja kwa moja ameisikia Qur'ani ikisomwa kwa mtume. Hawa ndio naowataka. Kitabu chote kilikuwa kimehifadhiwa katika vichwa, lakini alikuwa anataka watu maalum walioisikia Qur'ani kutoka kwa mtume, si wale walioichukua kutoka kwa masahaba. Hassan bin Thabiti, Zaid bin Thabiti pale pale akaanza kufanya kazi ya kibarua cha kuhifadhi Qur'an, akahifadhi Qur'an mpaka anasema ulama akafika katika kikwazo, anaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah mpaka mwisho, mtu anaisikia anamuuliza ila aina sami'ta, wapi umeisikia Qur'ani? Anaambia min lisani rasulillah, nimeisikia katika kilimi, ulimi, mdomo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia inatosha, njoo mwingine. Akaambia je, Qur'ani hii umeipata wapi wewe? Anaambia kwa mtume kanisomesha mimi mwenyewe mtume. Anaambia naiandika. Akafika sehemu ya mwisho akamkuta kijana mmoja tu akiitwa Abu Khuzaima, akiitwa Abu Khuzaimatul Ansari. Huyu Abu Khuzaimatul Ansari alikuwa hana yeye uwezo wa kuhifadhi Qur'an, yani alikuwa peke yake ndo amehifadhi Qur'an Abu Khuzaima, hakuna mwingine aliyohifadhi Qur'an. Na yeye amezihifadhi zile aya, hakuhifadhi Suratu Tauba yote, alikuwa amehifadhi mwisho mwisho, mapande mapande ameacha. Ameipata kule laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim harisun alayhi bilmu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya hizi Abu Khuzaima ndo amezihifadhi tu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alayhim bilmu'minina raufur rahim. Aya hizi mtume ndo alikuwa Abu Khuzaima al-Ansari anazijua. Akamwambia sasa itakuwaje Abu Khuzaima? Akaacha kazi ya kuhifadhi Qur'ani Zaid bin Thabit, akaenda kwa Umar, kwa Abubakar, akaambia nimekuja kumaliza kukuambia nimemaliza kazi yangu ya kuhifadhi Qur'ani, watu waliohifadhi ni kikwazo changu Suratu Tauba, nimempata mmoja tu. Anaambia nani umempata? Ambia Abu Khuzaima al-Ansari, sijapata ushahidi wa watu wawili. Abubakar anamwambia laqad sami'tu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaqul shahadatu Aba Khuzaima, shahadatu Abu Khuzaima huwa shahadatu ithnani, shahadi ya Abu Khuzaima ushahidi wake ni ushahidi wa watu wawili. Endelea na kibarua chako Abu Khuzaima, ushahidi wake ni watu wawili. Mtume amemwita huyu ni shahidi wa wawili kwa mtu mmoja, yani mmoja kwa wawili kwa kupitia mtu huyu. Subhanallah, angalia uadilifu wa Abu Khuzaima, mpaka mtume akampa daraja ya kuwa ushahidi wake mmoja anatosha kwa watu wawili. Abu Khuzaima akaisoma na Zaid bin Thabit akaiandika Qur'ani yote. Qur'ani ikaandikwa wakati wa utawala wa Sayyidina Abubakar, akaja akaimalizia Sayyidina Umar na kuweka sawa Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala an, ambao hawa maswahaba walifanya kazi kubwa.
Ndugu zangu, muda unatukimbia na tukielezea kwa upana historia ya Zaid bin Thabit. Leo nimekupa ni tukio lake moja tu Zaid bin Thabit. Basi masiku mengine nitakuja kukuanzia ni nani Zaid bin Thabit tangu kuzaliwa kwake na kupata kusilimu kwake na mpaka kupata cheo kikubwa kama hichi. Allah atujalie tuwe na mioyo ya kwenda uwezo wa kwenye kuwapenda mabwana wakubwa hawa, na wajalie vijana na vizazi vyetu waweze kuwapenda maswahaba hawa na kuijua historia ya maswahaba zao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.